Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Madereva wa masafa marefu sasa wanataka Rais Uhuru Kenyatta pamoja na katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli kuhakikisha kuwa kila kampuni imetekeleza nyongeza iliyotangazwa kwa ukamilifu.
Kupitia mwenyekiti wa kitaifa wa masafa marefu Roman Waema, wamedai kuwa baadhi ya kampuni zimesita kutekeleza agizo hilo, kama anavyotuarifu sasa Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa.
Naam, Nimrod, siku 10 baada ya ile agizo la rais na tangazo lake rasmi katika siku ya Labor Day, na wakapata afueni wengi wafanyakazi, lakini sasa baadhi ya wale ambao wanafanya kazi katika sekta hiyo na hususan katika masuala ya usafiri na madereva wa masafa marefu wakisema kwamba wanahitaji Rais Uhuru Kenyatta pamoja na katibu wa muungano wa wafanyikazi kote nchini COTU Francis Atwoli kuweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wale ambao wanapaswa kutekeleza agizo hilo limeweza kufanyika kikamilifu. Manake kwa sasa wanasema kwamba kuna baadhi ya kampuni ambazo zinadinda kutekeleza agizo hilo, baadhi ya taratibu bado hazijaanza kufanya kazi, na tuliweza kusema nayo na wao na walikuwa na haya ya kusema.
Nyongeza huenda ikawa ni laana kwetu sisi, bali sio baraka kwetu. So nilikuwa ninawaomba na wao waweze kuingilia ili wahakikishe kwamba hii nyongeza tumeipata, maana vile vile pia tunaona Federation of Kenyan Employers ambao wanataka kupinga hii nyongeza, na kulingana na maoni yetu sisi tunaona wao hawafai kupinga hii nyongeza kwa sababu tumekaa bila nyongeza ya mshahara kwa miaka 4, na leo hii vile vile kuna kampuni nyingi sana ambazo ziko katika maeneo ya Mombasa na sehemu zingine za nchi ambao hata hawalipi ushuru kwa serikali na bado wana operate na vile vile bado ni wanachama wa FKE. So tungeomba serikali iweze kuingilia ili madereva wapate hii haki yao, kwa sababu sasa tunasema inakuwa laana kivipi? Kuna matajiri ambao tayari wameanza kufuta madereva wa Kikenya wakiandika wageni ili wawalipe kwa pesa kidogo na wawe hawalipi ushuru wowote katika nchi.
Kwa hivyo tunaomba, madereva wameteseka, madereva wamepata ajali, wamefukuzwa makazi, hawasaidiwi na makampuni, lakini tunaomba wanasiasa watukumbuke, na tunamwomba rais tuwe na jambo ya kumkumbukia, kwa sababu barabara hizi hatuzikuli sisi wala hazisomeshi watoto wetu. Kwa hivyo tunaomba rais wa Jamhuri ya Kenya akumbuke, tunataka kuwa na jambo la kumkumbuka tutakayozungumzia ya kuwa rais wetu Bwana Uhuru Kenyatta ameondoka katika nchi, lakini angalau aliongea kuhusu dereva.
Sawa sawa, 10. Thank you. Naam, ni madereva hao wa masafa marefu wakitoa semi zao na mchango wao kuhusiana na agizo hilo la rais, na wanasema kando na hayo ya nyongeza, kwa manake wamefurahi, lakini wanahitaji itekelezwe kikamilifu. Kando na hayo pia waliweza kuzungumzia mengi, hususan kwa yale changamoto wanazopitia kutoka kaunti hii ya Mombasa na kupeleka shehena au mizigo katika mataifa mbalimbali katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kuu zaidi wakisema kwamba wanahitaji pia Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuzungumza na wale marais katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba usalama wao umeweza kushughulikiwa kikamilifu, hususan katika mataifa ya Sudan Kusini pamoja na taifa la DRC ambapo pia ni limejiunga hivi karibuni na masuala haya ya ukanda wa Afrika Mashariki. Na wakisema basi endapo Rais Uhuru Kenyatta ataweza kushughulikia masuala haya, basi watahisi vizuri chini ya utawala wake, manake imesalia miezi kadhaa tu aweze kuondoka mamlakani. Kwa hivyo wakitaka haya yote kuweza kutekelezwa katika kipindi hiki, pamoja na katibu wa muungano wa wafanyakazi kote nchini Francis Atwoli kuweza kuliangalia sana kwa macho kuhakikisha kwamba zile kampuni ambazo zinapaswa kufanya hivi zimeweza kutimiza agizo hilo la nyongeza hii. Maanake wanasema kile kibaba wanachopata ni kidogo, na ile nyongeza inayopata japo ni kidogo, lakini ina afueni kubwa kwa hali na maisha yao ya kila siku. Mashirima na Nimrod.